Neno linasema msimpe ibilisi nini? Nafasi.
Nafasi.
Manake hata mimi niliyesimama hapa nikimpa shetani nafasi, kuna vitu ambavyo lazima vitabadilika. Kwa hiyo kila mtu ana jukumu la kutunza uokovu wake. Wewe ni binti, jitunze.
Amen.
Wewe ni mama, jitunze.
Amen.
Uweze ukaokoka ukaacha kujitunza, alafu unasema mimi nina kusudi la Bwana. Tukisema Mungu anageuza mishale ya watesi wetu, jambo la kuelewa la kwanza, sifa namba moja ni kulinda maisha yako ya uokovu kwa maana ya utakatifu.
Amen.
Hapo hautashindwa vita. Ila kama haulindi maisha ya utakatifu, haujitunzi kwa Bwana, mimi nataka nikwambie kuna mambo madogo tu yanaweza kukuangusha mpaka ukafa. Nataka tuangalie mfano kwenye kitabu cha Esther. Tanisaidia Mama Masa kusoma, mistari ni mingi kidogo. Kitabu cha Esther ile sura ya 3. Andika mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nataka tukimbie kidogo. Esther sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Amen. Tasoma Esther sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Amen.
Nayo inasema ya kwamba baada ya hayo Mfalme Ahasuero alimpandisha cheo Hamani mwana wa Hamedatha Mwagagi, akamwinua akamwekea kiti chake juu ya wakuu wote waliokuwepo pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi langoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo mfalme alivyoamuru wamfanyie. Lakini Mordekai hakumwinamia wala kumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi langoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waivunja amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize. Wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hamuinamii wala kumsujudia, alighadhibika sana, akaona haitoshi kumtia mikononi mwa Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila lake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Basi mwezi wa kwanza, ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yaani kura.
Nataka atasoma tu mbele. Kuna kitu hapa nataka tujifunze. Tunachokiona kwenye mstari wa kwanza, kuna mtu ambaye anainuliwa na mfalme, kwa maana anakuwa ni mtu ambaye anainuliwa kwa cheo cha juu katika ufalme wa mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahasuero. Na huyu mtu anayeinuliwa ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Hamani. Na kwa sababu ameinuliwa, kulikuwa na amri ya kwamba yoyote anayemwona lazima amsujudu au ampe heshima.
Amen.
Kusujudu ni katika namna, kuna heshima ambayo unaweza kumheshimu mtu, haikupeleki kuwa kama umemwabudu, sawa eh?
Amen.
Lakini heshima hii ilikuwa ni heshima ambayo ipo katika namna ambayo inafanana na mtu ambaye anamwabudu huyo mtu. Sasa huyu Hamani alikuwa ni Mwagagi, lakini kulikuwa kuna mtu anaitwa Mordekai ambaye yeye alikuwa ni Myahudi. Na kwa sheria za Kiyahudi ambazo walipewa na Mungu ni kwamba imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako tu. Kwa maana kwa Wayahudi kusujudu kwa mtu ilikuwa ni kosa kubwa. Manake wao walikuwa hawaruhusiwi na Bwana, ni agizo la Bwana, hakuna kusujudu. Baada ya hapo tunaanza kuona huyu Hamani ambaye amepandishwa cheo anapewa taarifa kwamba kuna mtu anaitwa Mordekai.
Huyu mtu tunapotoa heshima sisi wote, huyu mtu yeye huwa hatoi heshima. Sasa Mordekai baada ya kuona hivyo, kuna kitu hapa unisikilize kwa makini. Baada ya Mordekai, baada sasa ya huyu Hamani kugundua kwamba Mordekai hanitii sawasawa na alivyoamuru mfalme, Mordekai, kuna kitu nataka nikwambie. Tuanze mstari wa 5. Sema hata Mordekai,
Hata Mordekai, hata Hamani alipoona ya kwamba
hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana.
Mordekai wala kumsujudia, Alighadhabika sana.
Akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake,
Akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake,
maana wamemjulisha kabila yake Mordekai.
maana wamemjulisha kabila yake.
Kwa hiyo Hamani alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yani watu wa Mordekai.
Kwa hiyo alitaka kuangamiza waliokuwa wakikaa wa Ahasuero, Yani watu wa Mordekai.
Mtu aliyemkosea heshima Hamani ni mtu mmoja anaitwa Mordekai. Lakini yeye anasema hapana, mimi ninataka niwaangamize Wayahudi wote. Mtu unaweza ukajiuliza, kwani kati ya Mordekai na huyu Hamani kulikuwa na shida gani? Ukirudi kwenye historia ya Sauli, kuna wakati Mungu alimtuma Sauli kwamba nenda ukawaangamize Waamaleki wote. Si mnajua hiyo eh?
Amen.
Sauli alipoenda kule, Biblia inasema hivi, aliacha vitu vizuri na alimwacha yule mfalme aliyekuwa anaitwa Agagi, sawa eh? Pamoja na nyumba yake. Baada ya hapo mfalme yule aliuliwa na Samuel, lakini nyumba ya Agagi ambaye alikuwa ni mfalme wa Amaleki, ile nyumba ilibaki, maana ya uzao.
Amen.
Sawa eh? Kwa hiyo huyu baada ya miaka 500 mpaka 600 kupita toka tukio la Amaleki kuuawa, baada ya miaka 500 mpaka 600 kupita, ndipo unatokea tena uzao wa yule Agagi.
Amen.
Turudi mstari wa kwanza kidogo hapo. Ilipita miaka 500 mpaka mingapi? 600. Sema baada ya hayo mfalme Ahasuero akamuongezea cheo Hamadi bin Hamedatha
Baada ya hayo Mfalme Ahasuero akamwongezea cheo Hamedatha Mwagagi.
Mwagagi. Mwanini?
Mwagagi.
Mwagagi. Manake ni yule mfalme Mwagagi, manake ni wa uzao yule wa nani? Wa yule mfalme alikuwa anaitwa Hagai.
Amen.
Mmenielewa mpaka hapo?
Amen.
Sasa kwa nini Mungu anaruhusu vitu kama vya namna hii viandike? Na ndio maana Mungu alichukia sana, hakumsamehe Sauli kwa sababu alijua kosa alilolifanya Sauli ni kosa ambalo mbele litaenda kulifuta taifa la agano. Ndio maana Mungu alikasirika. Mungu anapomwambia mtu acha dhambi na mtu akaendelea na dhambi, yule mtu anaweza akafa, lakini matokeo ya ile dhambi yatafuata mpaka vizazi vijavyo. Mambo unayostruggle nayo leo, kuna watu ambao waliyaruhusu kule ulikotoka. Huyu kama angewaua Waamaleki, maana yake ni kwamba asingeinuka huyu ambaye alitaka kuwaangamiza wana wa Israeli.
Amen.
Kwa Mungu akikwambia acha dhambi, yeye anajua kwa nini amekwambia uache dhambi.
Amen.
Akikwambia fanya nitumikie, anajua kwa nini amekwambia wewe umtumikie, anajua.
Amen.
Manake unapoacha kutii maagizo, unaliacha tatizo ambalo litaathiri maisha ya watu wengine ya baadaye. Huwa nawapa mfano huu. Rais Kikwete alikuwa ni rais, ni mstaafu sasa, si ndio? Ana watoto, si tunakubaliana eh?
Amen.
Akija mtu akisema nimekuja kuokoka, mimi ninaitwa labda fulani Kikwete, wote hapa tutamwangalia mara mbili mbili. Tunakataa?
Hapana.
Kwa nini tunamwangalia mara mbili? Ni ile heshima ya nani? Ya baba. Kwa hiyo wewe unapojitunza, ile heshima ya kwako, kuna majibu ambayo watoto wako watayapata, sio kwa sababu wameomba, ni kwa sababu Mungu analiheshimu jina lako hata baada ya kuondoka. Kwa watatembea kwenye favor, kwenye upendeleo wa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hawa wakatembea kwenye shida kwa sababu Sauli hakutii. Lakini nachotaka tukiangalia hapa mstari wa 7, sema basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puli, yani kula.
Basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puli, yani kula, wakapiga yani kula, mbele yake Hamani, siku mwezi kwa mwezi, mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12
Wakapiga puli, yani kula, mbele yake Hamani, siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndiyo mwezi wa Adari.
ndio mwezi wa Adari.
Unisikilize hapa, huu mstari wengi huwa hawauelewi. Anasema hivi, basi mwezi wa kwanza, maana yake ulikuwa ni mwezi wa nini? Wa kwanza. Huu mwezi wa kwanza ulikuwa unaitwa mwezi wa Nisani. Anasema mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, maana yake ulikuwa ni mwezi wa kwanza, sawa eh? Lakini kwenye utawala wa mfalme Ahasuero ulikuwa ni mwaka wa ngapi? Wa 12. Ndio anasema ni mwezi wa kwanza. Anasema wakapiga puli mwezi kwa mwezi hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa nini? Wa Adari. Ukienda mstari wa 8, nitarudi tena hapo juu. Sema hata Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa mmoja waliotawanyika kukaa mahali mahali katika mataifa, walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za taifa, sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme, amri za mfalme.
Hata Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika kukaa mahali mahali katika mataifa, walioko katika majimbo yote, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme, amri za mfalme.
Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao.
Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao.
Maana yake ni hivi, toka wanayaandaa mashtaka ilipita miezi 12. Mnaelewa eh? Maana yake anasema wakapiga kula ambao anasema ni puli sasa, mwezi kwa mwezi, siku kwa nini? Kwa siku. Maana yake wao kila mwezi walikuwa wanaangalia ni siku gani ambao tukienda kwa mfalme tutapata kibali cha kuangamiza watu. Maana yake walichokuwa wanakifanya ni jambo ambao walikuwa wanalifanya la rohoni, kupiga puli. Maana yake wanachungulia kwenye ulimwengu wa roho ni siku gani ambayo tunaweza tukamtendea huyu mabaya. Ndio maana Yesu anasema hivi, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kushindana siku ya nini? Ya ubaya. Sasa kumbe hawa walikuwa wanaiandaa siku ya ubaya ambayo siku hiyo wataangamiza Wayahudi. Baada ya kufanya hivyo kwa mwaka mzima, tunaona sasa anaenda kwa mfalme kwamba mfalme, kuna watu ambao sheria walizonazo zimefarakana na sheria za kila taifa. Wanaenda sasa kuwachongea ili wapate kibali cha kuangamiza. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni hivi, hawa walikuwa wametunza agano. Kwa sababu walitunza agano, watu walipowaona, kwa sababu hawakumjua Mungu wa kweli, waliwaona kana kwamba ni watu ambao wametofautiana na wao kwa sheria, kwa tabia. Manake hii sasa kwenye agano jipya huku inaboreshwa, anasema msifuatishe namna ya dunia hii.
Amen.
Manake haikuanzia kwetu. Toka wale wanaobeba agano hawakufanana na mataifa mengine.
Ndio maana mataifa mengine yaliposujudu wao hawakusujudu, kwa sababu walijua hatuwezi tukafanya sawa sawa na mataifa wafanyavyo. Kwa hiyo uliokoka hauwezi kutenda sawa sawa na mtu ambaye hajaokoka. Kwa hiyo wanashtakiwa, wanapewa mashtaka. Anasema hawa wamefarakana na sheria za kila taifa,